Wacha tu nicheke. Huyu ni mzee aina gani? Huyu mzee, mimi mwenyewe KENEDY SONGA Songa. Tulienda kwa barabara, mimi nikaenda kwa barabara tukitafuta haki ya Albert Ojwang the late. Wewe mpaka Boniface akakufa, akapigwa risasi hiyo hiyo siku tu. Watu wengi walikufa, watu wengi waliuawa. Eh? Wa vijana tukasimama na the late Albert Ojwang. Wewe ulichukua pesa ya Ruto ukasema sasa Ruto amechukua Albert kama mtoto yake, ulipata 2 milioni. Gladys Wanga akakuja akakuweka kwa mfuko, ukakubali. Hmm? Ukajengewa nyumba. Leo hii ati bado unamuka unasema ati unataka haki ya Albert Ojwang. Ndugu yangu ama baba yangu, we kichwa yako ni mbaya. Pigia Ruto simu akupee haki yako, ama aende kwa Gladys Wanga akupee haki yako. Sawa? Ulikula, mimi nilisema tu pesa ya maiti iwe siendanga hivyo. Iendangi hivyo. Hata hiyo nyumba yako siku moja utamuka upate hiyo nyumba imeungua na kila kitu. Because Albert Ojwang hata mahali yako kaburini, Albert Ojwang analia. Albert Ojwang analia, na wewe kama baba, wewe ni mama, ulikula pesa yake. Hiyo pesa ulikula na nani? Ulikula peke yenu. Ulikula na mtoto, ulikula na bibi yake, ukakula na wewe, ukakula na mama yake. Bebeni mzigo ya mtoto yenu. Sisi wa Kenya walidecide mpaka wakachanga pesa. We mwenyewe na haraka yako na hizo kila kitu zako, ukaenda ukachukua pesa ya Ruto. Leo hii unakuja unasema unataka haki ni? We mwenyewe wale watu ulichukua naye pesa, enda naye kwa barabara. Enda umwambie Gladys Wanga kusaidie kwenda kwa barabara. Hiyo mambo unakuja unataka haki, hii hakuna. Ama pigie Ruto. Ile namba alikutumia naye pesa, hiyo namba bado umesave. Mpigie naye tena akupee. Lakini sisi baba tulisimama na Albert hata mahali yako, mahali Albert amelala hapo. Albert anajua tu tulisimama na yeye. Mimi KENEDY SONGA Songa nilienda kwa barabara tukipigania Albert Ojwang. Hata mtu hata simjui, hata sijawahi patana na yeye, hata alikuwa blogger huko kwa X. At least tulisimama na yeye kama Kenya, tulisimama na yeye kama kijana, tulisimama na yeye because alikuwa innocent. Lakini wewe ulikula pesa yake, ukijengewa naye nyumba, ukafanya naye kila kitu. Lewi pesa ya mtu innocent iendangi hivyo. Ujui vile pesa iliisha. Hata hiyo nyumba, mimi am telling the truth. Utamuka one day one time upate hiyo nyumba imeungua na kila kitu. Ulikula pesa ya damu inalia kwa kaburini. Inalia. Na mimi hata nashangaa sana vile Albert Ojwang amekaa sana bila kumuota, hata anakunyonga. Hata leo hii unakuja unataka pesa. Wewe wacha kutupima bwana. Saa hii tuko busy na vitu mingi, Ruto anatufinya, wewe pia unarudi unatufinya akili yetu. Hakuna. Wewe mwenyewe enda ushtaki Ruto huko. Enda ushtaki sijui Malsa Masengi, sijui nani. Wacha kutupima unataka pesa tena. Hiyo pesa unataka hatuna sawa. Sawa baba Albert. Hakuna pesa utakupea. Hiyo ni ujinga na usenzi, ujinga sana. Enda chukua, kamata jembe, enda shambani ulime huko. Kamata jembe, enda usambani. Hatutaki ujinga. Tulikubali kusimama na wewe, lakini at long last uliruka na Ruto. Hatutaki ujinga na mambo mengi. Wewe ni kama baba yangu, sitaki ujinga mingi. Ulikula pesa ya maiti.